Ni wakati wa habari za spoti. Ujambo mtazamaji, mimi naitwa Timothy Kipnusu na ng'onanga na taarifa kwamba ujenzi wa uwanja wa Olympafrica huko Ruai unatarajiwa kuanza katika muda wa majuma machache yajayo baada ya kufunguliwa rasmi kwa ujenzi wa uwanja huo hii leo. Uwanja huo unatarajiwa kuwa na sehemu za fani mbalimbali za michezo ikiwemo soka, raga, mpira wa mikono na uogeleaji.
Ujenzi wa uwanja wa Olympafrica Ruai utaanza katika muda wa majuma machache yajayo baada ya kutiwa saini kwa mkataba baina ya kamati ya Olimpiki humu nchini na serikali ya kaunti ya Nairobi.
Today is one of its own because we are launching Olympafrica Sports Academy here in Ruai. This academy is not for Paul Tergat. It is for the youth of this region.
Uwanja huo utakaogharimu kima cha dola milioni 350 utakuwa na fani mbalimbali za michezo ikiwamo uogeleaji, mpira wa mikono, raga na soka. Ujenzi wa uwanja huo wa Olympafrica ni mradi wa serikali ya Kenya na kamati ya Olimpiki humu nchini kuhakikisha kuwa talanta zinakuzwa kuanzia mashinani, ndiposa Kenya iwakilishwe vyema kwenye michezo ijayo ya kimataifa, hasa michezo ya Olimpiki.
We want to partner with you and make sure that it become a reality so that all these young people can be able to make use opportunity of this facility so that they can be able to participate and represent the country in the near future.
Kamati ya NOC ilianzisha taratibu mpya za kuwafuzisha wanamichezo kwenye michezo ya kimataifa kwa kutilia maanani matokeo wanayoandikisha kwenye msururu wa mashindano.
That the objective of Olympafrica Sports Complex, which once completed, will provide easily accessible sports facilities for the disadvantaged youth, as well as ensure advanced youth social development through sports. This will in turn keep the youth of this area and its environs away from idleness, crime, drugs, and alcohol abuse.
Yote hayo ni kuhakikisha kuwa Kenya inaandikisha matokeo bora hasa kwenye michezo ya Olimpiki ikianza na ya mwaka 2024 jijini Paris na ile ya miaka ya 2028 na 2032.